Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tunatakiwa tuwafariji, na sisi kama wanasiasa tuna fursa kwenu ya kujipendekeza. Ndio wakati wa kujipendekeza, wakati wa shida. Yes. Tusijipendekeze wakati wa raha, hata wakati wa shida tujipendekeze. Kwa hiyo nitoe rai yangu kidogo kama mwenyekiti wa bajeti wa mkoa huu wa Mbeya kwamba ilikuwa vema sasa. Tunashukuru jana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifika hapa, ametoa salamu za rais, tumemsikiliza. Lakini mimi naamini milioni 10 peke yake kwa serikali haitoshi. Serikali inatakiwa ichukue jukumu la kuwajengea maeneo mengine, kwa sababu kauli mbiu ya serikali tusijenge mabondeni. Sasa tumejenga milimani, imetokea disaster ambayo hamkupenda. Kwa hiyo badala ya kuwatoa watu Ngorongoro kuwapeleka Msomera Tanga peke yake, na wawatoe hapa kuwapelekea maeneo mengine, ndio salamu za rais. Rais ni mtu mkubwa, sio wa kutoa milioni 10. Milioni 10 muendelee kukaa darasani.
Amina.
Mmekuwa Wanyarwanda nyewe wakimbizi.
Amina.
Kwa hiyo tumuombe katibu mkuu wa CCM, toa majawabu kama wewe ndio nchi yako, mmeshika hatamu ya nchi hii CCM.
Yes.
Haya mambo ya milioni 10 tuachieni sisi taasisi na watu wengine ndio watoe watu wale vizuri, lakini kuwafanya watu watoke madarasani waende wakakae kwenye nyumba ambazo mnatakiwa mwajengee, hawako wengi, hawajazidi 100. Ni ujanja ujanja tu wa serikali kupiga chenga. Wanawapa milioni 10, sasa mmeweka kambi hapa, mmejenga hema, mtakuwa mnalala hapa hapa. Lazima watoe viwanja wakawajengee nyumba za dharura, kwa sababu ninyi mlijenga milimani, hawakuwahi kuwakataza. Vile viwanja vimepimwa. Kwa ni jukumu la serikali kuona tulipopima mkajenga mkapata maafa, tuwatoe tuwajengee nyumba kwa dharura. Mnawajengea Wamasai wa Ngorongoro kule hakuna mafuriko, mnawapeleka Msomera, mnawajengea nyumba. Hawa waliopata matetemeko kwa nini msiwajengee? Wajenge kwa dharura. Tuache ujanja ujanja wa hivi. Mmeathirika, kuna waathirika wa aina mbili. Kuna waathirika wanafunzi pia. Mnawapeleka wapi wanafunzi kipindi hiki ambacho cha shida? Sijamsikia katibu wa CCM akizungumza hilo. Kwa niombe sana serikali, msikwepe wajibu wenu. Hawa hamkuandikia X kwamba hawataki kujenga milimani. Imetokea bahati mbaya. Kwa lazima mchukue jukumu kama nchi kuwajengea mahali pazuri pa kukaa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikazungumza, wasiwe na kona kona katika hili. Baada ya kuzungumza hayo, mama utazungumza salamu za uchungu kama mama, kwa sababu mama watoto nini wanalala sehemu moja. Alafu baadaye tumpe Chief Boniface Kajunjumele azungumze mawili matatu, hatimaye tukabidhi vitu tuondoke, tuwapishe na wengine. Tunakuja kwa categories mbalimbali. Asante.
Asante sana, asante sana kiongozi. Makamanda Peoples. Power. Peoples. Power. Chadema.
Vema.
Asante sana, ndio salamu yetu sisi wana Chadema. Awali ya yote nipende kushukuru kupata nafasi kama hii. Pia napenda niseme kwamba niwashukuru sana viongozi wetu kwanza wa mtaa huu ambao wanatufanyia ulinzi kwa nyinyi mliopo hapa. Pili niseme asante kwa viongozi wangu ambao tumeongozana nao, ambao ndio wametufanya tuje hapa, especially Mheshimiwa Mwabukusi pamoja na Mheshimiwa Mwambigija. Ni viongozi wetu ambao ndio wanatupa nguvu tukaja tukatamka neno. Kweli mimi ni mwanamke na nina uchungu kama vile Tulia Ackson alivyo na uchungu. Mwakilishi wa serikali Tulia Ackson ndio hasa tunamlenga ili kusudi pamoja na katibu wa CCM wakae waitafakari hili jambo. Ni ngumu sana katika nyumba niliyojenga mimi, chumbani huko nikachanganyikana pamoja na mtoto pamoja na baba pamoja na vijana wa kiume na nini. Ni ngumu sana hata hilo tu walichukulia kwamba ni fedheha. Kweli kabisa, si kana kwamba labda kuna mtu aliyesababisha pale. Ni tatizo limejitokeza tu automatically, limemegeka lenyewe lile, lakini mwathirika ndo mpiga kura mwenyewe, mwathirika ndo mtoa kodi, mwathirika na ndo mwenye nchi. Kwa maana hiyo, cha kwanza tunachoomba serikali isimame kuangalia utu wa watu walioathirika pale pamoja na familia zao.
Kukaa shuleni, asante, shule ndiyo imetustiri, lakini sio mahali palipo salama. Ninapenda kusema kwamba ninatamka kauli hii iwafikie viongozi wa serikali, wachukue hatua haraka iwezekanavyo, kwa sababu nchi yetu si maskini kiasi hicho. Pesa ipo na pesa zingine zinafanya kazi ambapo siko kwenyewe, sio kwenye inakokuwa imelenga ile pesa ikafanye kazi. Basi watuondolee zile gharama zingine zisizokuwa za lazima, watuletee kwa waathirika ambao ndio watoa kodi, ndio wanaoumia. Tumeumia, tumekuja, tumesindikizana hapa ni kwa ajili ya kwamba hatulali usingizi, kwa sababu nyie mko nje, mnakula nini? Mnaishi vipi? Je, mtakuwa na uwezo wa kufikiri kuwaendeleza hiki kizazi tulicho nacho waendelee kusoma? Ni ngumu, kwa sababu mtakuwa mnawaza kila siku tutaishije, tutaishije. Hamtaweza kuconcentrate kwenye masuala ya kuiendesha familia. Hivyo basi, bila kupoteza muda, la mwisho nipende tu kuelekeza kwenye serikali ilete akili yote kwenye hii familia iliyoathirika. Bajeti huko itizamwe kwa ajili ya hii familia, mjengewe sehemu nyingine, kwa sababu kama viwanja vile mlipimiwa na mlilipa pesa tayari, maafa yametokea kule, basi watafutie mazingira mengine. Namfuata mwenyekiti kama alivyozungumza, mimi mwenyewe namuunga mkono. Tunaomba serikali iwatizame kwa jicho la pili. Niseme asante kwa viongozi wa serikali za mitaa wa huku, asanteni kwa nyie wengine mliokuwa mmewakilisha hapa. Asante sana wana Chadema, asante kwa moyo wa Chadema unavyokuja unaumia pale tukio linapokuja kujitokeza. Tunashukuru sana. Salamu hizi tunaomba zifike mahali husika. Nashukuru sana mwenyekiti. Asante, karibu.
Tumekuja hapa sio kuhutubia au kuzungumza vitu, ni kuwapa pole, kwa sababu wakati tukio hili linatokea mimi nilikuwa nje ya mkoa wa Mbeya, ila niliguswa kwa sababu kuna nyumbani na ile hali ilikuwa inatisha. Maana sisi tulikuwa tukiona matope yale yanavyoshuka, kwa kweli yalikuwa hayaleti hali ya utulivu, kwa sababu unajiuliza what next, nini kinatokea. Lakini ile kwanza kuwakuta hapa, mimi namshukuru Mungu. Ile nyinyi kwanza kuwepo, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua Mungu ameonyesha kwamba ulinzi wake ni mkubwa kuliko mipango yetu. Kwa hiyo ile la kuwepo tu la kwanza tunamshukuru Mungu. Na tulivyokuja hapa hatujaja na kitu kikubwa kwa sababu sisi ni watu wa kawaida tu, lakini nashika na mimi kile kile nilicho nacho. Kwa kukuonyesha kwamba niko na wewe. Hata kama ningekuwa na sabuni, si nikikata nusu nasema naweka tumie nusu nusu, kwa sababu hakuna aliyechagua hapa. Kuna mtu ni hela zimefukiwa, ni nyumba imevurugwa, chakula kimevurugwa na vyombo. Kwa hiyo tunapokuja ni ile kuonyesha moyo wa mshikamano kwamba sisi ni ndugu zenu, tuko na ninyi. Hatuwezi kusema eti kwa sababu imetokea basi wote tuje tulale hapa. Lakini mimi nina shuka, mimi nina shati, mimi nina suruali nyumbani, mimi nina kilo 2 ya sukari, nagawa kilo 1 kwamba wale wenzangu kule niwapelekea wana maana yetu tunataka nini? Kwanza muweze kusurvive, yani muweze kuishi yale maisha ya kawaida, sio kuishi yani msive kwa njaa. Lakini jukumu la serikali nalo sasa lisije likawa la wao nao kuwafanya msurvive, yani msife kwa njaa. Jukumu la serikali liwe ni kuwarudisha katika hali yenu. Na serikali ina mfuko wa maafa. Hata wana Mbeya ni Watanzania wanaostahili kufaidi fedha za mfuko wa maafa. Kwa hiyo hizi huduma za dharura ni ili mtu asife njaa, asianguke njaa. Wanaoweka humu darasani msije mkalala nje mkaathirika kiafya, licha ya kwamba unaweza kukuta bado mazingira sio rafiki sana, lakini angalau yanakusitiri na mvua isifike mwilini moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, lakini tunaomba serikali ya Tanzania, kuna mfuko wa maafa, hizi ndio kazi zake. Hawa wananchi hawahitaji unga kila siku na maharage na vipande vya nyama, wanahitaji kurudi kwenye maisha yao wafanye kazi. Lakini kwa sababu tumeshawakata miguu, lile tetemeko limewakata miguu, hawawezi kurudi. Ni jukumu la serikali kufunga miguu ya chuma. Maana yake tuwatafutie maeneo mbadala. Tukiwatafutia maeneo mbadala, tuwape vitu mbadala vichache vya kuwezesha hawa kujikimu. Kurudi ameweka tofali zake, hata tukifikia tofali tumwachie mtu atafute madirisha na sakafu kule ndani, lakini tuseme tumemsitiri Mtanzania mwenzetu. Hilo ndilo linalokuja na kumwambia mtu lipa kodi, fanya hivi, kwa sababu unapolipa kodi ni kwenye huduma kama hizi.
Kwamba unaona sasa mwananchi, kodi yako tulitenga ikaenda mfuko wa maafa, kodi yako ikaenda kwenye daraja, kodi ndio maana ya kodi. Kwa hiyo ndugu zangu, poleni sana. Tunawapenda. Kama tutakuwa tukipata chochote na mko bado mambo hayajawa vizuri, tutakuja, ila tutaitaka serikali, ni wito wetu, tunaikumbusha kwa sababu alikuja katibu mkuu wa chama, nadhani ndo alitakiwa kutoa kauli ya kuiambia serikali kwamba ule mfuko wa maafa uje utathmini kaya zilizoathirika. Kuna shule imeathirika, kuna watu wanasema ni shule binafsi. Hakunaga shule binafsi. Sema ni shule inayoendeshwa na mtu binafsi. Shule zote ni za Watanzania, watoto wanaosoma kule ni wana. Kuna mtoto binafsi, kuna elimu binafsi, wote ni Watanzania.
Amna.
Kwa hiyo kuanzia ile huduma ya jamii, shule, miundombinu iliyoathirika pale ya watu watafutiwe maeneo mazuri mbadala kwa dharura, ili watu warudi kwenye hali zao za kujikimu, wasiendelee kukaa hivi au kuambiwa bwana wewe nenda kajijue jinsi utakavyofanya. Ni jukumu la serikali kulia na wananchi, kupambana na wananchi, kwa sababu kazi ya kwanza ya serikali ni kujali uhai, kulinda uhai, afya na maslahi ya wananchi. Ndipo tutapokwenda kwenye barabara sijui nini nini, lakini nihakikishe mwananchi amekula, amelala, amevaa, yuko salama. Kwa hiyo nashukuru kwa kiongozi uliokuwa hapa kwa upendo.
Yes.
Tumekuja hapa kwa nia njema, na tulikuwa tunaomba hata kama wenzetu watakaotupa msiwe mnachoka kwa hichi kipindi. Naweza nikaja asubuhi tena mwingine akasema peleka maji, nikaja mchana, mseme kwa nini usije na vyote? Ni kwa sababu wakati fulani namwambia mtu tusaidie kitu fulani twende, sio kwamba tuna pesa, lakini mtu akinipa napeleka, mwingine akinipa kidogo napeleka. Kwa hiyo mtuvumilie na muwe tayari kupokea mwenye kidogo na mwenye kikubwa.
Yes.
Asanteni sana.
Yes.
Nashukuru sana kwa ujio wenu, na mkae mkielewa hakuna kidogo kinachotolewa ukasema ni kidogo, hakipo kidogo.
Asante.
Asante baba.
Hicho cho kidogo pengine wewe ungepelekea wakala watoto wako ukapeleka wapi, lakini mmeua kusema angalau hawa watu ndugu zetu hawa na wenyewe waweze kufanya nini, kuwa kama tunavyoishi sisi wengine kule kwa upande wa chakula.
Asante.
Kwa hilo mimi hilo neno kidogo namba sawa.
Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.